Anza kwanza kujikubali na kujiaminia katika kila ambacho unakifanya kabla haujasubiria watu waanze kukuaminia, kwa sababu wengi wamefikia hatua ya kutokujiamini na kutokujikubali, kupoteza confidence kwa sababu walitaka watu wawaaminie ikiwa hawakuwa na kitu chochote kile pale ambacho kitafanya watu waweze kuwasifia na kuwaaminia. Sifa pekee ambazo anapata mtu ambaye asiye na hela au asiye na kitu chochote kile pale ambacho ni cha tofauti ni sifa ambazo ni za kijinga, of course, kwa sababu unaweza ukasikia mtu anasifiwa, aisee, huyu jamaa anakula sana, oya, huyu jamaa akipewa ndoo ya pilipili anaimaliza. Sasa hizo ndizo sifa pekee ambazo anaweza akapewa mtu ambaye hana chochote. Kutokuwa na chochote sio tu kutokuwa na pesa, hapana. Unaweza kuwa na pesa lakini bado ukapewa sifa za kwamba aisee, huyu jamaa akisikia harufu ya pombe yote ile pale, hata kama hajaiona anajua ni pombe gani. Una hela lakini hakuna kitu chochote kile ambacho wewe unaweza ukakiofa au ukakitoa watu wakaweza kukiona na kuona kwamba wewe kweli una kitu cha tofauti. Sasa fanya hivi, sawa, ili usije ukadhalilika baadaye na kuja kuonekana wewe ni mjinga maisha yako yote. Tumia idea hii hapa au ramani hizi ambazo mimi ninakuwa nikizitoa kubadilisha maisha yako, kwa sababu hakuna mjinga ambaye anamiliki nyumba, brother. Sawa, watasema unapitiwa hata kama ukifanya kitu ambacho ni cha hovyo, lakini utaonekana huu jamani mpuuzi wa muda wote pale ambapo huna nyumba, lakini bado akili nazo pia ni changamoto. Kwa hiyo ni hivyo tu ambavyo nimekuwa nikikushauri. Mita 9.4 ni upana wa jengo hili hapa, likiwa na urefu wa mita 8.9. Kwa hiyo unaweza kuona ni kajengo fulani hivi kazuri, lakini mpangilio wake ni superb kabisa, na haka unaweza ukakatumia kupangisha au ukaishi mwenyewe, kwa sababu ni chumba kimoja self kikiwa na sebule kubwa pamoja na jiko lake. Kwa hiyo mtu atakayeishi hapa ni full package, atategemea kupata kila kitu ambacho anakihitaji katika unit hii hapa. Lakini wewe ambaye unataka kuwekeza katika ujenzi katika nyumba, unaweza ukajenga nyumba hizi zikawa hata nyingi katika kiwanja chako kikubwa hicho, ili utegemee sasa kutengeneza apartments zako hapo, kutengeneza village, kutengeneza villa yako hapo, na watu waweze kutegemea huduma fulani kutoka kwako. Sasa pale paitwe kwa fulani, pale ambapo utakapokuwa unakuja wewe kuchukua kodi, basi uweze kuwa mtu fulani hivi mwenye hadhi kubwa, kwamba tunamsubiri baba mwenye nyumba aweze kutumpe kodi yake, tusije tukafukuzwa hapa. Kwa hiyo unapata utukufu kwa namna fulani. Lakini kajengo haka ambako nakaona hapa kanatumia tofali za blocks 1000 katika ujenzi wa boma na jumla ya mbao 70 za kenchi, ikiwa na bati pia 40 za futi 10. Sawa, bati 40 za futi 10, kenches ni 70, lakini pia ukija kuangalia tofali za blocks ni 1000. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo sio ghali sana, lakini ni affordable, unaweza ukafanya hivi. Lakini kwa wale ambao wanapatikana mikoani sasa, tofali za kuchoma zile unatumia tofali 3000. Picha za muonekano wa jengo hili ndio kama ambavyo unaweza kuona hapa. Tofali za kuchoma zinakuwa ni 3000, lakini takwimu zingine zinabakia vile vile, kwa maana ya mbao 70 za kenchi na bati 40 za futi 10. Sawa, nimekuwa nikitoa ramani hizi mara kwa mara na kutoa idea tofauti tofauti kuhakikisha kwamba ninakuamsha wewe ambaye umelala, wewe ambaye unatamani watu wa kuappreciate kwa huna chochote kile pale ambacho kitakufanya wewe watu wakusifie na wakuone wewe ni mtu ambaye una kitu, kwa sababu umepanga, huna nyumba, lakini pia huna hela ambazo zinaweza zikawafanya wao waweze hata kukusifia kinafiki kwamba kwa sababu unawapa hela. Tafuta heshima kwa namna nyingine, kwa sababu hiyo unaifanya itakufanya udhalilike sana hapo baadaye na kuonekana ni mjinga maisha yako yote. Sasa hii ndio ujanja pekee ambao mimi ninaweza nikakupa hapo. Kumbuka videos kama hizi na zingine nyingi zaidi za ramani tofauti tofauti tunazipost katika page zetu zote za mitandao ya kijamii. Huko unakutana na sisi Instagram, utakutana na sisi Facebook, Twitter, TikTok. Kwa hiyo kama uko Twitter pia hakikisha umetufollow. Makazi Mpanda ndio kodi ambayo inahusika na plans zote za kijanja za ramani. Lakini pia tunapatikana Viskit, tunapatikana kote mitandao yote, lakini pia YouTube hakikisha una subscribe, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unafikiwa na videos nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huo wa YouTube. Kwa hiyo nikwambie tu ya kwamba wewe ni mjanja na wewe ni mtu ambaye unatakiwa kufuatiliwa sana kwa leo na hata kesho na kusifiwa maisha yako yote, kwa sababu utaamua kufanya hiki ambacho mimi ninakushauri au tayari umeshafanya hiki ambacho mimi ninakushauri. Wapo wengi ambao ni wajanja mpaka leo wanaonekana isee, huyu mzee ni mshua, kwa sababu alichukua maamuzi na akaweza kufanya kitu ambacho tunaweza tukakitumia kumsifia. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.